Kisomo fundisha kweli walimu. Tushangilie. Tushangilie sana mwalimu wetu. Wametufundisha kweli kusoma. Tunashukuru sana walimu wetu. Wametufundisha kweli kusoma. Tunashukuru sana walimu wetu. Wametufundisha kweli kusoma.
Katika safari ya sasa tusonge kwa umoja, walimu na wanafunzi washirikiane kweli, kidigitali kitumike kwa njia ya busara, maktaba mtandaoni zifunguliwe haraka. Katika safari ya sasa tusonge kwa umoja, kisomo ni msingi wa taifa lenye nguvu. Teknolojia ikitumika huleta mwelekeo mpya. Tusisahau maadili na tamaduni zetu halisi. Katika safari ya sasa tusonge kwa umoja, tuimarishe kisomo kwa nyenzo za kisasa, tuijenge nchi yetu kwa maarifa na stadi. Zama za kidigitali ni fursa isiyo bara kwa maendeleo endelevu, tuwe chachu ya mabadiliko, chachu ya mabadiliko, ya mabadiliko, ya mabadiliko, chachu ya mabadiliko.
Sisi ni walimu. Mimi naitwa Madamu Elizabeth Thomas Ilonje, lakini nipo na mwalimu mwenzangu anaitwa Angelina Hiera. Tupo pia na wanafunzi ambao watatuwakilisha katika mada tofauti tofauti.
Mada yetu ya kwanza itahusiana na masuala ya MESKWA ambao ni utoaji wa elimu nje ya mfumo ulio rasmi, lakini pia tuna mfumo ulio rasmi ambao ni elimu ya sekondari, nayo inapatikana shule ya sekondari Dodoma. Shule ya sekondari Dodoma ni miongoni mwa shule kubwa kongwe iliyopo Dodoma, mkoa wa Dodoma, lakini inapatikana makao makuu ya jiji. Shule yetu iko mkabala na jirani na Bunge la Jamhuri ya Tanzania, lakini pia ipo karibu na shule ya sekondari Viwandani. Katika shule yetu tunatoa elimu nje ya mfumo rasmi, lakini pia tuna watoto wetu wataelezea kuhusu masuala ya kompyuta, IT, lakini pia tuna watoto wanaojifunza food and nutrition. Kuanzia na masuala ya elimu nje ya mfumo rasmi, kama bango letu linavyoeleza, tunatoa elimu upande wa kidato cha pili, tunatoa pia mafunzo kwa kidato cha nne na cha sita. Tunasajili wanafunzi ambao walikosa elimu wakiwa kidato cha pili, lakini wanaruhusiwa kusoma na pia watadailiwa kufanya mtihani wa kidato cha pili. Sifa zao, anatakiwa alimaliza elimu ya shule ya msingi na awe na uwezo wa kusoma na kuandika. Kwa upande wa kidato cha nne, tunaruhusu mwanafunzi akiwa na ufaulu wa angalau D2 ataruhusiwa kufanya mtihani wa kidato cha nne, lakini pia kwa upande wa kidato cha sita ataruhusiwa kufanya mtihani endapo atakuwa na C3. Kwa huyo mwanafunzi atakuwa na sifa za kufanya mtihani. Tunawakaribisha sana Dodoma Sekondari muweze kupata elimu iliyopo nje ya mfumo rasmi. Nakaribisha kwa upande wa IT nao waweze kuelezea nini kinapatikana Dodoma Sekondari. Karibu.
Kwa majina naitwa Martha Erasto Mlemwa, ni mwanafunzi wa kidato cha sita taasisi ya PMC. Na tungependa kwanza kumshukuru Mama Samia kwa kuweza kuanzisha huu mradi wa MESKWA kuweza kuwawezesha watu wazima ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea na masomo yao hapo awali, na kwa sasa kupitia huu mfumo wanaweza kuendelea kupitia QT na PC. Sasa sisi kama wanafunzi wa kidigitali, kama tunavyoelewa kwa sasa, ulimwengu wa sasa, utandawazi umeweza kuenea katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi, huu mfumo wa kidigitali unaweza kusaidia katika mambo mbalimbali katika sekta ya elimu na katika ngazi nyingine. Tukonsida kwanza sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu, ukitumia mfumo wa kidigitali unaweza kukusaidia wewe kuweza kuhandle data kubwa au kuweza kumanage data kubwa za wanafunzi, mfano katika upangaji wa matokeo, idadi ya wanafunzi na mambo mengine. Na kwa sisi hapa kwa taasisi ya PMC tumeweza kuandaa project ndogo kutoka shuleni kwetu Dodoma Sekondari website, ambayo yenyewe inakuwa inahusika na masuala ya usajili wa wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote ambaye atahitaji kuweza kufanyaje kujisajili, hatahitaji kuanza kutumia zile njia za manual, yani kwamba apate fomu, kuna mambo mengi sana. Lakini kupitia sekta ya kidigitali, kupitia hii website iliyoko hapa, anaweza akaingia tu na kuweza kujisajili na kujaza taarifa zake zote. Asanteni.
Kwa mwaka 2025, Mheshimiwa mgeni rasmi, usajili unaendelea na tunaendelea kuwabainisha hawa watoto ambao wako nje ya mfumo rasmi ili waweze kupata fursa ya kujiendeleza kwa sekondari QTs. Watahiniwa kujitegemea kwa miaka 24 na 25 kidato cha sita. Nianze na 24, waliosajiliwa kufanya mtihani walikuwa 152, na waliofanya huo mtihani walikuwa 124 na waliofaulu ni 105 sawa na asilimia 84. Kwa mwaka huu 2025 waliosajiliwa form 6 walikuwa 135 na waliofanya mtihani huo walikuwa 112 na waliofaulu walikuwa 95 sawa na asilimia 85. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika fani ya ufundi utaona kwamba elimu ya ufundi imetolewa, inayoendelea kutolewa kwa mwaka wa Machi 2025, wanafunzi wamejifunza kwa vitendo, wameendelea kujifunza kwa vitendo masomo ya sayansi kama tulivyojionea na jinsi walivyotueleza, computer science, kilimo, food and nutrition science scheme, useremala, uchomeleaji na kadhalika, ambapo tumeona shule hizi zimetekeleza ujuzi huu kwa vitendo. Tumeona kwamba shule hii ya sekondari Mkonze Kwamba wanafunzi ndio wanaotengeneza pamoja na walimu vifaa hivi ambavyo vimeokoa kiasi cha shilingi 474,000 za ukarabati wa viti na meza kwa kutumia walimu wenye utaalamu huo wa ufundi hapa shuleni. Pia kuna ukarabati wa viti na meza uliotengenezwa pamoja na stuli za maabara katika shule hii ambayo imeokoa kiasi cha shilingi 1,350,000 ambazo zingetumika kununulia stuli hizi za maabara. Pia kuna vyerehani tatu ambavyo tulivyoona hapo wanafunzi wanatumia kushonea pia na kutengeneza hizo bidhaa kama tulivyoziona mgeni rasmi kupitia hizo fani za ufundi ambazo watoto wetu wakiendelea kutekeleza kupitia ufundi huo. Pia katika kuendelea kutekeleza mpango wa elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, tumeendelea kupunguza idadi ya waliopo nje ya mfumo rasmi, na pia tunaendelea kuwabainisha na kuandikisha kila mwaka. Mathalani kwa mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 114 ambapo tumeendelea kupunguza mpaka kwa mwaka huu kwa mwaka huu wapo wanaume 91, kwa mwaka 2024 wamefikia 91. Kwa lengo la elimu watu wazima, sisi tunasema kwamba tunapunguza ujinga. Hatufurahii kuona kwamba kiwango cha data za uandikishaji zinaongezeka, bali tunasema kwamba tunapofuta ujinga, tunahakikisha kwamba tunaondoa lile kundi na tutegemee lile kundi kuendelea kuongezeka, maana tutakuwa tunaamini kwamba mfumo rasmi unahakikisha kwamba unatekeleza masuala hasa katika swala la uandikishaji kwa 100%. Tumeendelea pia kuthibitisha mafanikio haya katika mambo makuu matatu ya mafanikio, hasa katika kupunguza ujinga, maradhi na umaskini, sambamba na kukuza kisomo katika zama za kidijitali kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza juhudi za kufuta ujinga, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeanzisha madarasa ambayo tumekwisha kuyataja hapo juu na yanaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia Mheshimiwa mgeni rasmi, katika halmashauri yetu kupitia vitengo vya elimu watu wazima tumeendelea pia kuratibu masuala ambayo tunayaita masuala mtambuka ambayo pia yapo katika shule zetu ambazo pia watoto wetu wanafaidika nazo, watoto ambao wako katika mfumo rasmi na ambao wako nje ya mfumo rasmi, hasa katika uanzishaji wa bustani za mboga mboga kwa lengo la kuimarisha lishe kwa watoto wetu na kutunza mazingira kwa kupanda miti pamoja na miti ya matunda na miti ya kivuli pamoja na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Vile vile tumeendelea kwa kushirikiana na divisheni mbalimbali, tumeendelea kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto kupitia mifumo yetu rasmi na nje ya mfumo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeendelea kupanda miti ambayo pia imeendelea kujenga ama kuimarisha mazingira yetu yawe rafiki zaidi kwa watoto wetu waweze kujifunza vizuri, na tumefanikiwa kupanda miti ya matunda. Jumla ya miti yote ni 19,000 kwa shule, kwa division ya elimu ya awali na msingi. Tumepanda miti 19,507 ambapo kivuli ni 12,975, matunda 6,532, huku sekondari wakipanda miti 9,302. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kutenga muda wako na kukubali kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya Juma la elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Licha ya majukumu yako mengi ulionayo, tunatambua na kuthamini mchango wako mkubwa katika sekta ya elimu, hususan katika eneo la elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ambapo umeendelea kuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba malengo ya sekta hii yanafanikiwa kwa mafanikio makubwa. Mungu akulinde na kubariki sana katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku. Niseme kwamba kauli mbiu yetu inasema kwamba kukuza kisomo katika zama za kidijitali.